Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuja madhabahuni hii kumshukuru Mungu aliyonitendea.
Ndio.
Maombi ya kuanzia Jumamosi, mwanangu alikuwa na mwezi mzima anaumwa, wala alikuwa hawezi hata kula, kila chakula anatapika.
Yupi? Mwanao yupi?
Huyu hapa huyu alikuwa Jumamosi na Jumapili.
Yaani Jumamosi, Jumamosi na jana.
Sasa wakati unaanza kuombea maji unasema chukua maji, nikachota kwenye mtungi wangu nikaanza kuyaombea.
Mlikuwa nyumbani?
Nilikuwa nyumbani Kigamboni.
Sehemu gani? Ndio, ukachota maji.
Nikachota maji.
Huyu mtoto alikuwa anaumwa
Alikuwa anaumwa ana mwezi mzima, hali hata chakula hata shule haendi, tumbo linamsumbua, alikuwa anatapika na kuharisha.
tumbo.
Baadaye nikachota maji yale, ulipoomba nikampa akanywa.
Ya Jumamosi na jana sasa.
Akanywa. Wakati wa kula keki nikachukua nikaenda kununua mkate tu.
Mkate tu.
Nikaja ukaomba, ulipoomba nikampa mtoto. Alipata, yani alitapika sana, akatapika akatapika. Alipotapika akajisikia kwenda kujisaidia. Alipoenda chooni kule, baadaye alipomaliza kujisaidia akachukua maji anawe. Baadaye akaniita, mama njoo uone kilichotoka. Alipotosa mkono hivi anawe, kuna kitu kama kinamchoma kwenye makalio.
Kinamchoma.
Kwenye makalio. Akawa ametosa mkono akakivuta kikatoka, na kidudu chenyewe yani ni hicho.
Hicho. Njoo hapa mama, njoo hapa. Watu wa Mungu, mnaona mambo yalivyo.
People of God, you can see how things are.
Mnakifahamu hicho kidudu?
Do you know that insect?
Kuna mtu anakifahamu?
Is there anyone who know that insect?
Hai. Kilitoka akakivuta.
Akakivuta.
Ukiwa hapo hapo
Baada ya kukimbilia kule chooni, aliposema mama njoo uone, nikaenda kule nikakikuta kipo kwenye sinki ya choo, amekivuta na mwenyewe amechoka sana, tumbo linamuuma.
ukaenda kule, akakivuta kikatoka.
Kikatoka.
Ulisikia kinakuchomaje mtoto? Kilikuwa kinakuchomaje
Kinanichoma choma.
wakati unajisaidia?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ukakishika, ukakivuta. Kilikuwa kizima kimekufa?
Kizima.
Kilikuwa kizima mama?
Kilikuwa kizima kimekufa usiku wa leo. Tumekiweka kwenye chupa, tulikuja nao kwenye chupa.
Mlikiweka kwenye chupa mkaja nacho hapa. Hebu tukione pale. Sijui kama watu mnajua hicho kidudu ni kidudu gani. Hamkikijua ni kidudu gani?
Don't know, people, if you know this insect.
Hata nyinyi hamkijui.
Sikijui.
Kina macho makubwa. Hayo meusi ni macho haya. Hayo meusi ni macho.
Na kilikuwa wakati wa kukimwagia maji kilianza kuhema kama binadamu.
Kina hema. Wewe unahangaika mtoto mwezi mmoja
Mwezi mmoja hajaenda shule.
Anatapika.
Anatapika, wa kumaliziwa maji na damu inaisha.
Damu inaisha.
Inaisha. Nikimpeleka hospitali mara kwanza walipompima wakasema ana damu 9 tu. Mama jitahidi kumpa vidonge, nikawa nampa vidonge na hivyo yani na dawa ya maji yamepungua, aliongezewa drip 3 kwa siku hiyo hiyo.
Maji wakasema amepungua. Walimuongeza, lakini bado hakupona.
Hakupona. Nashangaa leo yani kaanza kula kabisa, yani anaomba na chakula mwenyewe.
Anakula sasa.
Na anakula vizuri.
Mama.
Ninayo furaha, nashukuru sana Mungu aliyonitendea na
Mpaka ukaamua kuja hapa.
maana tangia nilikuja kuvuka mwaka.
Mwaka. Ulikuja kuvuka mwaka mpya.
Nilikuja kuvuka mwaka mpya ndo nikakumbuka alipoanza kuumwa hiyo, ndo nikakumbuka hivyo hivyo.
Kwamba turudi kule. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Yesu.
Sasa mdudu kama huyu.
Now, an insect like this one.
Mama, mlipoenda hospitalini walipompima walimuona huyu mdudu?
Waliniambia tu mwanao kala chakula cha sumu.
Walisema tu kuna chakula cha sumu. Lakini hawakwambii kuna mdudu.
Hawajaniambia mwanao amekula chakula gani? Mbona amekula kama chakula cha sumu ndio maana anatapika.
Na kuishiwa damu.
Wanampa dawa haponi.
Haponi.
Baada ya upako amekula keki ya upako kimetoka.
ndo Kimetoka.
Amepona hajapona?
Amepona mpaka sasa hivi anafurahi mwenyewe anacheza.
Unaitwa nani?
Maulidi.
Nani?
Maulidi.
Maulidi, unafurahi sasa?
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Hujaenda shule mwezi mzima?
Ndio.
Sasa unaenda shule, sawa?
Ndio.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu Maulidi, na mbariki. Atakuwa kima na hekima kupendeza Mungu na mdamu. Na achilia baraka na kibali. In Jesus name. Amen. Mwanamke, utukufu kwa Mungu aliyemponya mtoto wako. Kazi za giza zimeharibiwa in Jesus name.